Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Kwa jina naitwa James Kaji, ni kamishna jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Mamlaka hii ilianzishwa kisheria mwaka 2017 ambapo ilichukua nafasi ya iliyokuwa tume, na lengo la uanzishaji hii ni kuongeza udhibiti na upambanaji na pia kutoa tiba kwa waathirika wa dawa za kulevya. Wakati mamlaka inaanzisha, imekuwa na mafanikio makubwa, sababu tumeweza kuwa na kushinda kesi mbalimbali, tumeweza kuzuia na kupambana na kuweza kukamata kiasi kikubwa za dawa za kulevya, hali iliyofanya usambazaji na utumiaji pia umeweza kupungua. Lakini wakati mamlaka inaanzishwa ilikuwa na waraibu waliopata huduma ya dawa za kupunguza nani dawa za kulevya ambao ilikuwa ni 300, lakini sasa hivi zaidi ya 9400 kwa nchi nzima. Kwa hali hiyo sasa ni mafanikio ambayo ni makubwa, imefanya hata usambazaji unakuwa ni mgumu, kwa sababu hawa watu tunawachukua tunawapeleka kwenye kliniki za kwetu, wanaachana na hiyo matumizi ya dawa, na hii imefanya sasa hata wasambazaji wanakuwa soko bado ni dogo. Lakini sambamba na hilo, ukamataji na hasa mapapa, na kama nilivyozungumza kwamba kwa mwezi wa 11 mpaka wa 12 tumeweza kushinda kesi na zaidi ya watu. Kwanza tulishinda kesi moja ambayo ilikuwa ni ya Pakistan ambayo tuliwakamata na jahazi na kilo 111, wote wamefungwa miaka 30. Lakini pia tumeweza kushinda kesi nyingine Tanga, mtuhumiwa mmoja ambaye amefungwa miaka 30 na kuna wengine wawili wamefungwa miaka 20 20 na mwingine msichana miaka 30. Kwa hiyo kutokana na hili moja kwa moja inatusaidia na wale wengine kuona kwamba hii kazi inafanyika. Lakini nipende kutoa pia sema nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais kutokana na uthubutu wake ambao kwa kweli kwa moyo anaotoa, na sisi kama mamlaka na support tunayoipata kwa serikali ndio imefanya mpaka tumeweza kufanikisha mapambano haya. Na mapambano tunaokuwa nao, tunapambana wasambazaji, lakini pia watumiaji tunakuja tunafanya nini? Hawa watumiaji tunawapa tiba, na katika kuwapa tiba wengi sasa hivi tunashirikiana na mamlaka, kwa mfano TAMISEMI, wanapomaliza tunawafungulia miradi hii mamlaka wanakuwa katika ile fungu la vijana. Kwa hiyo kuna wengine ambao wameshamaliza matibabu, wamefunguliwa vikundi mbalimbali ambavyo kuna saruni, wengine uoshaji wa magari, ili kuwarudisha katika hali ya kawaida. Lakini pia nitoe rai kwa jamii iweze kuwapokea, kutokuwanyanyapaa, kwa sababu wanapopata matibabu na jamii inapofika tena na wakataa, matokeo yake sasa hapo wanarudi tena kule. Na ukiangalia kutokana na hili, nafikiri mnaweza mkaona kwa kiasi kikubwa, na bahati nzuri ripoti ya mwaka 2019 shirika la Umoja wa Mataifa lilitoa taarifa kwamba sisi tumeweza kucontrol Tanzania 90% ya usambazaji na utumiaji wa dawa za kulevya.
Okay, mamlaka zamani ilikuwa inaitwa tume, sasa hivi ni mamlaka. Imekuwa katika lawama kwamba nyinyi mmekuwa mnakamata dagaa tu, lakini vigogo mnawaacha, na sasa hivi umedhihirisha kwamba kuna baadhi ya vigogo ambao mmekwisha wanasa. Vipi kuhusu kesi ndogo ndogo? Wanasema wanakamata watu wadogo wadogo wenye pesa ndogo ndogo, wenye kuuza kete na kadhalika na kadhalika, na wale ambao wanaleta kutoka nje kuingiza nchini hawakamatwi.
Ndugu mwandishi, si kweli, kwa sababu natoa mfano, mwaka jana mwezi wa 4 tuliweza kukamata kilo zaidi ya 300, na nafikiri nitaweza kushare, nitaonyesha picha hizo za dawa za kulevya ambazo zilikuwa na thamani kubwa, of course kutokana na taratibu siwezi kuzitaja, lakini wasambazaji wakubwa wanavyozungumza, kwa mfano mamlaka ya ushirikiano na jeshi la polisi juzi tu amekamata kilo 25 na mfululizo kwa kilo nyingi. Kwa hiyo mara nyingi sana sisi tunadili na wale mapapa, Na tumeweza kudhibiti ukiangalia uingizaji, na hapa ilikuwa ni kama njia pia. Lakini kesi kubwa kwa mfano zilizohukumiwa, mfano naweza kutoa mfano Tanga, kuna mtu alikuwa anaitwa Yanga Omari Yanga, alikuwa ni papa ambaye hakamatiki. Kuna mwingine Dar es Salaam Kiboko, ambaye huyu Kiboko kuna vijana wa Kitanzania zaidi ya 68 wako China kwenye kama gereza ambao hatujui hatima yao, ambao walikuwa kiwatu. Sasa unaweza kuona ni mifano michache, hawa ni mapapa. Lakini ninavyozungumza pia tumekamata jahazi juzi usiku katika mapambano, lakini bahati nzuri tulikuta lishateremsha. Tuliweza kupata document tu zinazoeleza mzigo umeteremshwa wapi na fingerprints na inavyoonekana uliteremshwa Zanzibar, na lakini tunawasiliana wenzetu wa Zanzibar kwa sababu sheria ya kwetu sisi haituruhusu kufanya Zanzibar. Kwa hiyo lakini tunakuwa na mawasiliano, kubadilishana taarifa na kuwaeleza kushare nao zile document tuweze kumtrace huyo mtu aliyoshushiwa mzigo. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunapambana kutokea mamlaka imeanzishwa, tumekuwa tukidili na mapapa wakubwa, na hali iliyopelekea ndio nao unaweza kuona hii hali ilivyo sasa hivi ilivyo kuweza kufikia 90% ya control.
Na tunaambiwa kwamba mamlaka mnakuwa na woga woga kidogo kuwataja wale vigogo kabisa ambao wako juu ya sheria au wako serikalini. Nyinyi kama vile hamna meno, labda kitu gani serikali iwaongezee nyinyi ili muweze kuwa na meno, muweze kuthubutu kuwataja hao vigogo wa dawa za kulevya?
Hapana, unajua si kwamba hatuna meno, tungekuwa hatuna meno tusingeweza kufanikiwa kufunga. Tumemkamata yeyote, tunahakikisha na niwaombe tu kwamba mfuatilie kesi zote, kwa sababu kesi zote tumeweka utaratibu jamii iweze kujua kwamba kuna kesi inaendelea. Tuna kitengo cha habari kwa kesi za dawa za kulevya zinapotajwa moja kwa moja waandishi wanakuwepo na ili jamii iweze kujua. Lakini pia kuna kitu kingine, sisi kama mamlaka tuko professional. Hatuwezi tu kwamba mtu akatajwa kwamba anauza dawa za kulevya na ukafanya nini na ukamtaja na kumtangaza. Mara nyingi tunataka tuwe na evidence. Tunapopata taarifa tunafuatilia taarifa za kiintelijensia kuweza kujua mpaka tunapohakikisha kwamba huyu mtu ana mzigo. Kwa sababu katika hili kuna kuchafuana pia. Naona kuna mtu anaweza kumtaja, wengine kweli anatajwa, lakini je, ushahidi sasa wa kumkamata na mzigo. Kwa hiyo sisi hatuogopi mtu bana. Nafikiri ukiangalia majina makubwa, wengine wamekuwa wana ndugu si mawaziri, wote tunapokamata sisi hatuangalii na ni sura ya mtu wala cheo. Na hata kama kiongozi wote mkubwa kama anajihusisha kwa mamlaka sisi tunakamata.
Okay, labda kuna hili sasa la bangi. Umezungumzia kwamba kuna sehemu nyingine bangi wanatumia watu kama dawa na sehemu nyingine bangi kama kilevi. Labda nyinyi sasa mna mpango gani sasa kurasimisha maeneo ambayo wanatumia kama dawa na kubainisha kwamba huku ni
Ili kuna mkanganyiko sana, labda nijaribu kuelezea watu na jamii muweze kuelezea. Bangi bado ni haramu na ni dawa ya kulevya. Kama nilivyozungumza, kuna mimea zaidi ya 140 ya bangi. Kwa kuna mmea mmoja ambao unatumika kwa ajili ya matengenezo ya dawa za hospitali, si kansa na nini. Kwa hiyo ndio maana hata ile shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na afya lililegeza masharti kidogo ya matumizi ya hiyo bangi kwamba itumike, si yote na si ya kuvuta. Kwa hiyo bado sisi kwetu ni haramu. Na hiyo sasa itatokana serikali itakavyo, lakini hatuwezi kuruhusu kwamba hata hicho cha kilimo tunaangalia, je, tuna umuhimu wa kuwa na hizo dawa? Je, tuna mahitaji ya hiyo? Naona sasa kutokana na hilo, lakini bado bangi ni haramu. Kuna shirika linalohusika na biashara za dawa za kulevya kwa maana UNODC, bado bangi inachukua ni haramu. Kwa hiyo wananchi waelezwe, wasio wakajikuta kwamba wanalima au wanavuta kwamba imeruhusiwa, si kweli. Na serikali itatoa msimamo wake kutokana na hilo.
Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.